Wa siku ya leo, Mheshimiwa Farouk Kibet, gavana wetu Mheshimiwa Jonathan Chelilim, Area Member of Parliament Mheshimiwa Phyllis Bartoo, Chairman wa Budget Mheshimiwa Atande, Secretary, Treasurer wa chama Mheshimiwa Nyakundi, Mheshimiwa Muthuse, Mheshimiwa Chepkonga, MCAs, Deputy Governor na waumini wa St. Mary's Kapkei. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Bwana asifiwe. Wangikatke, Bwana asifiwe. God is good all the time. Kwa majina ninaitwa Ambassador Julius Bitok. Mimi ni PS wa Basic Education na nimekuja hapa kwa mwaliko wa mjumbe wenyu Mheshimiwa Phyllis ili tuungane na nyinyi tujenge kanisa. Nimechelewa kidogo sababu nilianza kazi huko Tarakwa, kazi ya Mungu, na nilisema sitakosa mpaka nifike hapa Kapkei tufanye kazi pamoja. Nataka kusema pongezi sana watu wa Kapkei kwa kujenga kanisa kubwa. Mnajua mimi ni jirani hapa, mimi natoka Kaptuktuk ambaye iko katika hii ward ya Tembelio, na niko kabisa na historia kamili ya area hii. Vijana ambao wametokea area hii kwa sababu ya kazi ya Mungu ni wengi sana, including my friend Chris Kiptoo. Na nataka kupongeza watu wa sehemu hii kwa sababu ya kujenga kanisa. Mami kita nesire ketech kaniset eng kokwet. Ako ngimeche inai kokwet, iker kaniset nekakitech eng kokwet. Nataka kupongeza sana watu wa Katoliki kwa kazi mzuri ambayo mnafanyia Mungu. Na nataka kusema kwamba watu wa Katoliki mmefanya kazi mzuri sana ya maendeleo hata kwa upande ya elimu. Mmejenga mashule, mmejenga mauniversity na hivi karibuni Mheshimiwa Rais amenipatia kazi ya kusimama mambo ya elimu, na nitafanya kazi na watu wa Katoliki ili tuendelee kueneza ujumbe wa elimu katika taifa letu la Kenya. Na hii maneno ya CBC mnasikia, Ambassador Bitok nimeenda hapo nihakikishe kwamba CBC imenyoroka na rais wetu aweze kufurahia kwamba CBC imeshika laini. Mnajua hii mambo ya CBC ni mambo ya international curriculum. Kuna watu wengine hapo wanasema sijui nini. Hii CBC, the CBC we have in Kenya is a product, is an hybrid system, an international system respected all over the world. Ukiona ma countries kama European countries, kama Britain, kama Finland, kama Sweden, kama Denmark, wanatumia CBC. Na Kenya is one of the countries in this world and in Africa ambaye ni number one kwa mambo ya CBC. Tulianza na 763 system ambayo ilikuwa British. Tukakuja 844 ambayo ilikuwa American. Sasa tuko CBC ambayo pia ni European model. So CBC ni curriculum ya maana sana ambayo nataka wazazi wote na Wakenya wote tuunge mkono ili watoto wetu waweze kusoma. Jambo la pili ni mambo ya walimu. Tunajua kuna walimu wengi wamekwama, lakini sasa nimefika education, ndahakikisha kwamba walimu wetu wamepata promotion, waendelee kufunza watoto wetu vizuri. Na mnajua nimepewa hii kazi ya elimu kwa sababu pia mimi ni profesa. Mimi nimesoma, nimefunza Moi University, nimefunza Chebisaas, na mimi nitafanya hii kazi kwa roho moja. Na nimejitolea na tutashikana na viongozi wote including the governor, the member of parliament, ili tueneze kazi iende mbele. Otherwise nataka kutumia nafasi hii niweze kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipatia nafasi ili nikuwe PS wa education ambaye ni engine na future ya Kenya. Sitaki kusema kupita hapo, nataka kumpongeza Mheshimiwa Farouk hapa kwa sababu ya kupanda makanisa Amejenga makanisa mingi huko Turbo. Sasa amesema wacha akuje Moiben. Mnapokea, mnapokea. Iko wapi sauti ya kupokea Farouk area hii? Asanteni sana na Mungu awabariki. Nataka pia Mheshimiwa Farouk niambie wa viongozi, karibuni sana hapa nyumbani. Karibu sana Mheshimiwa Tandi, na pongezi kwa kuwa chairman ya budget. Alafu ongeza budget ya education kidogo. Sasa asante sana Mheshimiwa Nyakundi na Mheshimiwa Mutuse ambayo ulifanya kazi mzuri huko bunge. Hata Mheshimiwa Chepkonga pia, your work is very good. Otherwise nikimalizia, Mheshimiwa Phyllis, huyu mama anafanya kazi mzuri sana. Iko wapi sauti ya mama? Na anakujanga ofisi yangu kila wakati. Alikuja ofisi yangu tukakapata ofisi ya birth certificate. Juzi nikaingia education, hata sijamaliza siku mbili, ako ofisi yangu akisema nataka maendeleo. Asanteni sana, weka bidii hivyo Phyllis, na mambo itaenda mbele. Wacha sasa niweze kutoa contribution yangu. Kale chito Faruk. Kakotil raia.
Asante sana. PS wetu ametuunga kanisa letu shilingi 200,000. Basi wacha niite director dakika moja tu. Director ya kwanza, kila kama wewe ni director itelel kityo akikonu tuguk kainet ak tuguk kainet ak tuguk mang'ololi chechang.
Asante sana Safaruk ambaye ni mimi ninaitwa Donald Murgor, chairman ya Water Resources Authority.
Jina.
Ninafuata order yangu ni kutoa pesa kujenga kanisa yetu ya Kapkei. Safaruk, unajua mimi nilikuwa mmoja wa wale walipigana na mama Professor Bartoo na nimeunga yeye mkono, that is why niko hapa leo. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana. Ametoa 30,000. Jina ak tuguk.
Asanti sana Sir Farouk Kibet. Majina yangu naitwa Kate Wakirui. Najua mimi si mgeni kwenu, mimi mshiriki pale Kathedrali. Asanti sana Father kwa hiyo misa yenye umefanya. Niliwahi kuomba kiketi cha Women Rep hapa Uasin Gishu County 2022 na bado niko kwa ndebe, saa hii nafanya kazi KICC, mimi ni director. Nimekuja kujenga kanisa, nitatoa mchango wangu ya shilingi 10,000. Na baada ya hiyo ningependa sana kuhimiza watu wa Moiben muweze kupanda miti. Mimi ni mazingira champion, nimepanda 780,000 trees the whole Kenya, na ninatoa 10,000 miti tuweze kupanda hapa Moiben County. Tafadhali wana youth wote wa Katoliki muweze kujitokeza, tupande miti tuweze kuendelesha 15 billion trees initiative ya rais wetu. Haraka sana Sir Farouk, mimi kwetu ni huko Tharaka Nithi, nikakuja nikaolewa hapa. Ningependa kushortwave kidogo. Antu betu ba Tharaka Nithi, tafadhali gwateni rais Ngugi na mugwate Kindiki, tuende kuendelea na mbere. Thank you so much.
Tumpigie makofi, ametupatia 10,000. Wacha tuite wa mwisho, jina Christine.
Kwa majina naitwa Christine Chepseba, mimi ni director KVDA. Sisi ndio tunaleta hapa maendeleo ya maji, na ninataka kila mtu atie bidii afanye maendeleo ya hiyo maji, aongeze value addition. Sisi tunatoka Turbo na Safaruk. Watu wa Turbo tumejenga makanisa sana, mnatukaribisha huku, tuendelee. Asanteni sana.
Sasa bado ulipokuwa ukiomba, unajua Mungu alijua. Huyu kijana anaitwa Gaucho alikuwa anatusumbua, anabeba sufuria kwa kichwa, anafanya nini? Sasa wewe ulihubiri mpaka ameokoka, amefika hapa. Siwacha tusalamie, tumkaribishe huyu kijana kwa makofi. Na ndio president ya huko Nairobi, acha aseme jambo. Huyo Chepseba ameleta 10,000, makofi kwake.
Unaweza nitolea?
Haya, tumsikize yeye sasa.
I'm fine. Welcome. Asante, asante, asante. Okay, Bwana sifiwe. Kwa Father ambayo ni rafiki yangu, sikukuwa najua unanijua.
Tulipatana na wewe kwa matanga huko. Asante Bwana Faruk. Asante Bwana Governor ambayo ni baba. Sasa tuko na baba wawili, tuko na baba wa nchi Raila Amolo Odinga na tuko na baba wa kaunti Uasin Gishu Bwana Koti Moja, ambayo kwa uwezo ya Mwenyezi Mungu atakuwa na koti mbili 2027. Niko na rafiki yangu kijana mwenzangu Atandi ambayo juzi Mungu alimsaidia hako kwa pesa. Sasa sitaparara sana bwana nani. Tuko na viongozi wengine. Okay, kitu ya kwanza mimi naitwa Gaucho, Ghetto President. Mimi ni mwanasoja wa Raila Amolo Odinga. Juzi Bwana Faruk nilikuja huku kwa mwaliko ya vijana wa huko Shingishu ya kuja nikuje niongee na hao mambo ya broad based government, kwa sababu hawakuamini mimi ndo nilisumbua nyinyi sana na sufuria na mwiko kama naweza support hii serikali yenu. Na nilikuja nikawaambia sasa hii bado niko hapo ndani na tuna support President William Ruto na tuna defend, kwa sababu sisi watu wa Nyanza na supporters wa Raila Odinga, sisi ni kama supporters wa Catholic ama wasirika wa Catholic, ambayo unapata father mkati yake ni kubwa kuliko kila mtu na walalamiki. Hivyo ndio sisi tuko watu wa Raila. Wakati alituambia tu support William Samoei Ruto, tuko hapo. Mmetukaribisha. Mimi nataka nikuambie Bwana Faruk, mimi mara yangu ya kwanza kuongea mbele yako. Na nataka niambie nyinyi wa Kalenjin, saa zingine nashangaa na nyinyi pia mnapiga kijana yenyu kwa Twitter, TikTok, mkitusi Ruto mkisema yeye pia ni Kasongo. My friend, kwani mmekuwa mmechanganyikiwa na mmekuwa kwa power 24 good years, mpaka saa zingine huyu Faruk anatusiwa na mwezi mdefend. Unajua huyu Faruk na mlinganisha na nani, na ule Total Man. Ule alikuwa anaitwa nani? Biwott. Biwott watu walimtusi, watu walimchukia, na alisimama na serikali ya Moi for 24 good years akidefend. Saa hii kijana ambaye amesimama na serikali ya Ruto, ambaye watu wanamtusi, hata ule jamaa wa koti kubwa ule saa yako Madhia anasema eti huyu ako na station yake ya kuadapt watu, kwa sababu wanajua huyu akiharibu jina ya huyu Ruto atabaki uchi. Mumekubali Ruto abaki uchi? Mumekubali Ruto abaki uchi? Sisi Raila Odinga kwa hiyo position leader ambaye ako ndani, ukijaribu kuguza na haina salary, tunakukimbiza mpaka kwako, na ni opposition. Mimi nikimalizia history ya Wajaluo na Kalenjin ilitoka zamani. Sisi na Wakalenjin tulitoka Sudan sisi wote, na vile nyinyi mlipita tu shortcut haraka haraka mkakuja huku, sisi tukafuata samaki tukapatikana pande ile ingine. Ile kitu Raila Odinga alifanya saa hii kusupport nani Ruto, ndio kitu Oginga Odinga alifanya in 1978. Kama Moi amewekwa hapa State House ya Nakuru, wakina Njonjo hawakutaka kuwe Nairobi na wamechukua Kenyatta wamepeleka Mombasa. Wakati Kenyatta alikufa walificha Moi mpaka ule county, sijui alikuwa ni DC ama PC wa Mombasa, ndiye aliambia Moi. Moi akienda kukojoa anasikia simu inalia, anaambia mkubwa wako ashakufa, kimbia uingie Nairobi. Moi alikimbia bila kuendeshwa na mtu, kama kina Njonjo walikuwa wanamficha, akafika huko ile address cabinet akuwe president. Wakati alikuwa president hivi, mtu wa kwanza kumwendorse ilikuwa ni Oginga Odinga, kukubali ya kwamba wacheni huyu kijana kuwe kiuongozi. Na hiyo ndio kitu Raila Odinga alifanya. Wakati Bwana Faruk Gen Z wakiandamana, mimi niliambia baba, baba, sasa hii ndio time yako ya kuchukua president. Aliniambia Gaucho, kuja hapa. Aliniambia tukitoa Ruto na vita, hii Kenya itakuwa na amani. Kutoka leo anza kuenda kuongea na vijana ili wa support hii President William Ruto na tusimame nayo. Na mimi nataka niwaambie Wakalenjin, sisi kama Wajaluo supporters wa Odinga, Raila vile tuliwaambia ya kwamba Ruto ni mtu wetu, kwa sababu nyinyi pia 2007 mlipea Raila Odinga jina ya Arap Bebei. Na Ruto akaambia Raila Odinga, my friend Agwambo, we are giving you this mantle, na please don't look back. Baba alikuwa na huruma, akaangalia nyuma, tukageuka chumvi. Si namna hiyo? Na mimi nataka niwaambie Raila Odinga, wale wanafikiri ni weak, Raila si weak.
Raila anapenda hii nchi na Raila anapenda hii umoja wa hii nchi. Saa hii President William Ruto alizunguka Central, wanatuambia eti yao watu wamenunuliwa. Sisi tukienda kwa mkutano wa president wanatuambia sisi hatunanga kazi. Sasa hao juzi hawakuwa na kazi ndio wakienda kwa hiyo mkutano wa president. Nataka niseme in 2027 Bwana Tandi, ongea na baba. Sisi kama vijana wa Raila Odinga, baba amesafa sana katika hii nchi. Tunajua kupata president hatuwezi pata pande hiyo ingine, tunaweza pata through nyinyi, hata kama ni Atandi ama nani. Lazima tusimame na President William Ruto. Na nyinyi wa Kalenjin, kutoka leo msimame na William Samoei, msimame na William Samoei. Nikimaliza, ule jamaa wa koti kubwa, wakati alikuwa anakula Biblia pale Kasarani na William Ruto, alisema ameingia kwa ofisi amepata eti Central Bank hakuna pesa, ni panya inakimbia ndani. Sasa juzi akitoka akikuwa raia ndio panya ilihama. Kwani yeye alikuwa panya Central Bank, ndio sasa ikitoka hao watu wamepata pesa ya kuiba. My friend, msigonganishwe. Naambia vijana wa Gen Z, please mjui history ya Kenya hii. History ya Kenya hii iko watu wakichukua power wana mtu wao ni wazuri. Kama ni mambo ya kuua, hakuna mtu aliua kuliko Kenyatta. Kama ni mtu wa kuua, hakuna mtu aliua watu kuliko Michuki. Kwani Gen Z walikuwa Sudan. Kama ni mtu wa kuua, hakuna mtu alipeleka watu wetu River Yala kuliko Uhuru Kenyatta. My friend, msidanganywe, tuna support William Ruto na tuko hapo. Baba akisema left ni, baba akisema left ni, baba akisema right ni. Sahii amesema ni ru. Mimi nimetoa 10,000, Mungu awabariki.
Asante sana. Wacha tumuite Mheshimiwa Chepkonga